Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Watanzania wote, mimi kama balozi wa King D nimesaini mkataba na King D, nitamtangaza King D kuanzia hapa Kariakoo, nitamtangaza King D ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Plani yetu ni kuhakikisha tunaanza kufanya biashara katika mikoa yote Tanzania, lakini pia tunahakikisha tunavuka mipaka kwenda kuwauzia watu wa Burundi, watu wa Rwanda, watu wa Kongo, wote wapate vifaa OG kutoka King D Tanzania Kariakoo. Achaneni kununua vifaa vya pikipiki vya hovyo vya watu ambao hawana uzalendo na nchi yetu ya Tanzania. Nataka niwaambieni watu wote mnaofanya biashara ya pikipiki au mtu yoyote unayemiliki pikipiki, ukiwaza kununua kifaa chochote cha pikipiki, anzia kwanza King D, tukwambie kimeisha, ndo uende sehemu zingine, kwa sababu sisi ndio tumejikita kwenye kuuza vifaa original vya pikipiki. Mungu akisaidia, na kuombea sana King D, Mungu akisaidia tutoke kwenye kuuza tu vifaa vya pikipiki na twende kuuza pikipiki kabisa. Yeah, tuwauzie pikipiki. Mtu yoyote ambaye ana kinyongo, ana chuki, ana hasira na King D, basi anatakiwa kujua kwamba mtu mbaya usiyempenda kaja, babake na Levo ndiyo yuko kwenye mgongo wa King D. Mtu yoyote anayetaka kupanda juu na King D tutapanda naye, anayetaka kushuka tutashuka naye, anataka twende wote pamoja tushikane mkono, tutashikana mkono, twende tufanye biashara kwa pamoja. Hakuna mtu yoyote tutakayemuogopa katika biashara hii ya kuuza vifaa vya pikipiki, iwe ni Kariakoo, iwe ni Posta, iwe ni mkoa gani. Tutahakikisha Watanzania wanapata vifaa original vya pikipiki na sio miogo ambayo mnawauzia kila siku hapo. Ni sisi King D, ni sisi King D ambao tutahakikisha kila Mtanzania anajinufaika au ananufaika na vifaa vya King D kwa kukaa navyo kwa muda mrefu. Tunaanza kuanzia sprocket, kuanzia plug, kuanzia sijui bloko, sijui kuanzia breki. Kuna mtu mwingine anauza breki muogo. Ushashungumuka kwenye mteremko, umeshungumuka, unakamata inakatika pa. Barnaba, hebu fikiria. Ingekuwa baskeli unaweka mguu nyuma hivi kuweka ile kiatu. Sasa kama ni pikipiki huwezi kuweka mguu. Hii ni kazi inaitwa Operation Kandamiza Wauza Vifaa Miogo Kariakoo. Ndugu waandishi wa habari, pelekeni hii King D China ndogo hapa Kariakoo. Tumepunguza asilimia 30 ya vifaa vyote tunavyoviuza katika maduka yetu yote yaliyopo hapa Dar es Salaam. Njoo nunua kitu kwa punguzo la asilimia 30, kwa sababu tunataka Watanzania wapate vifaa original, lakini kwa bei ambayo ni nafuu zaidi, ili wakatengeneze faida katika maisha yao. Ni sisi, Mungu ametujalia watoto wa masikini, tumetoka katika familia masikini, tumetoka kwenye familia za shida. Lazima tuwasaidie masikini wenzetu, lazima tuwasaidie vijana wenzetu, lazima tuwasaidie wafanyabiashara wenzetu waweze kupiga hatua kama ambazo sisi tumepiga hatua. Leo hii King D anamiliki moja kati ya hekalu pale Salasala, moja kati ya nyumba kubwa ambazo matajiri wengi hapa Kariakoo hawana. Leo hii babake na Levo, chawa namba 1 wa Diamondplatnumz Lukuga, na miliki ghorofa 3 hapo Goba. Ni kwa sababu ya juhudi na nguvu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ndani yetu. Ukishindana na King D, ukashindana na Baba Levo, unashindana na nguvu ya Mungu, utafunga duka. Nataka niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, tumsapoti King D ili aende akaitangaze nchi yetu, nchi ambazo zimetuzunguka. Ukitangaza bidhaa original za King D wakanunua Burundi, watasema Tanzania kuna mtu anauza vifaa OG anaitwa King D. Tutakuwa tumeitangaza nchi yetu katika mataifa ambayo yametuzunguka. Achaneni, achaneni kabisa kusapoti watu wanaouza vifaa Feki vya pikipiki. Ukiwaza pikipiki, ukiwaza kifaa cha pikipiki, muwaze King D, mtoto wa Kigoma. Na Kigoma sisi ubishi ndo tumezoea. Kama kuna mtu yoyote yuko tayari kwa ubishi, tuko tayari kubishana naye, iwe usiku, iwe mchana, awe ni kijiji kizima tutabishana nacho, iwe ni behewa tutabishana nalo, iwe ni basi zima tutabishana nalo. Hatumuogopi yoyote. Hatumuogopi Mkinga, hatumuogopi Mhindi, hatumuogopi Mwarabu, hatumuogopi yoyote. Sisi tunataka tufanye kazi kwa pamoja, awe ni Mkinga au nani, njoo tufanye kazi kwa pamoja, tuwauzie Watanzania vifaa original, lakini usije kwa chuki, usije kwa vita. Tuko tayari kwa ajili ya mapambano kuhakikisha tuna support serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wauzia Watanzania vifaa original. Kuna mtu yoyote ana swali kati yenu nyinyi waandishi wa habari? Kuisaidia nchi haipo Kigoma peke yake. Sisi sasa hivi brandi yetu ni kubwa taifa, kitaifa kwa Tanzania. Ofa ambayo ataipata mtoto wa Kigoma ni ofa hiyo hiyo ambayo ataipata mtoto wa Singida, mtoto wa Dodoma, mtoto wa Arusha. Wote sisi tumetangaza ofa kwa Tanzania nzima. Kila Mtanzania anayekuja kwenye maduka yetu, kama kifaa kilikuwa kinauzwa shilingi 10,000 atakipata kwa shilingi 8,000 au 7,000 hapa kwenye maduka yetu ya China ndogo King D. Kwa hiyo hatubagui mkoa, hatubagui kabila, hatubagui rangi, hatubagui sura, uwe na sura mbaya, uwe na sura nzuri, hatubagui jinsia, uwe ni mwanamke ni mwanaume. Njoo China ndogo tukuuzie kifaa kwa asilimia, punguzo la asilimia 30. Sijui kama unanielewa. Kama unataka taa la pikipiki, njoo hapa, sisi tutakupunguzia asilimia 30. Tumeamua kusafisha maduka yetu yote kwa sababu kuna mzigo mpya zaidi unaingia. Tumeleta container 30, tunaleta zingine 30. Ndio maana nasema anayetaka kuweka mguu na sisi chini auweke vizuri, kwa sababu tuko tayari kwa vita.
Mwenye swali mwingine?
Ni mmoja kati ya watu ambao nakutoleaga sana mifano kwenye media yangu, nisema angalieni mwamba jinsi anavyoingia mtaani, anapambana safi sana. Global amepata mtu sahihi kabisa. Siku wakileta Ntibanyozo ndugu yangu 7 Media, mlango uko wazi kabisa kuja kujimimina kwenye mshahara mkubwa. Baada ya hapo nijibu swali lako. Tumeelezea namna ambavyo sisi tumetoka katika familia maskini. Tumeelezea namna ambavyo tumepunguza vifaa vyetu kwa asilimia 30 bila kubagua. Sisi tunawaruhusu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Acha kumwaza tu bodaboda wa chini. Sisi tunawaruhusu hata hawa wenye maduka ya pembeni waje hapa. Halo, halo. Sisi tunawaruhusu hawa wenye maduka ya pembeni hawa wauza vifaa vya pikipiki waje hapa King D wanunue vifaa kwa punguzo la asilimia 30 wakauze kwenye maduka yao. Sisi tuna support kila mtu. Hakuna mtu ambaye tunamtenga, hakuna mtu tunayembagua. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kulihudumia taifa. Lengo letu ni kuhakikisha Watanzania, Mtanzania yoyote anapata kifaa cha King D kutoka China ndogo kwa bei nafuu. Bodaboda ambao mnahangaika mtaani, mnafanya biashara bodaboda, bosi wako kakupa 10,000 ukanunue plug, ukanunue sijui sprocket, njoo King D utabakia na 3,000 ya kununua mafuta ya taa nyumbani ukapike na watoto mle.
Kabisa.
Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wala hatubagui. Hatubagui. Kama tajiri yako amekupa shilingi milioni 1 au 100,000 ukanunue vifaa vya pikipiki, njoo hapa King D. Ukitupa milioni yako tutakurudishia 300,000, tutakupa hivyo vifaa ambavyo vilikuwa vina thamani ya milioni. 300,000 itakusaidia wewe kwenda kufanya maisha yako mengine, kubadilisha masinglet, maana bodaboda wanapenda sana singlet, kununua singlet mpya na maisha mengine yanaendelea. Lakini lengo ni moja, lengo ni kuhakikisha Watanzania wanapata vifaa original kwa bei ya punguzo. Hilo ndo lengo la King D au China ndogo, kupata vifaa original kwa bei ya kutupa. Kwa hiyo tunawakaribisha bodaboda wa hali ya chini, tunawakaribisha matajiri, tunawakaribisha majirani zetu wanaouza vifaa vya pikipiki. Njooni, njooni hapa mnunue, tuwauzie kwa punguzo, mkawauzie watu vifaa vya King D kwa bei ya kutupa. Kuna mtu